Hiyo kijana si ati ameanza na wewe, amekuwa hivyo. 2013 2017 Kimani Ichung'wah kazi yake ilikuwa kutusi Raila Amolo Odinga. 2017 2022 kazi yake ilikuwa kutusi Uhuru Kenyatta. 2022 2024 kazi yake imekuwa kutusi Rigathi Gachagua. Saa hii ndio anaona sasa amemaliza, sasa kazi yake ameshukuria, sasa anaendea gavana wa kwingine ndio aendelee na matusi. Tafadhali Kimani Ichung'wah, heshimu sisi, heshimu sisi. Na hata kama hutaki kutuheshimu, heshimu waliokupatia kura, heshimu waliopigia wengine kura. Hiyo matusi yako I do not believe. Kama hizo ndio advice zenye unapeanga president, that is why the country is going astray. Juzi, a 62-year member of parliament, senior member of parliament, speakers panel member, Farah Maalim, anasimama anatusi watu ati hii serikali si ya mama yenu. Wakati wanasimama hapo, the president is there. President wakiwa na Murkomen wake, minister wa internal security, wanaambia vijana tuheshimu nini? Tuheshimu viongozi. Hawa viongozi wenye wanafaa kuheshimiwa, wakishika microphone, ile matamshi inatoka kwa mdomo yao in front of the president, mpaka sisi wenyewe, hata wale wengine pia wao wanashangaa. Mr. President, kama unataka youth wa kuheshimu, pia ambia hao viongozi unatembea na wao waheshimu wale wapigaji kura. Ama inakuwa namna gani? Heshima ni two way. Heshima ni nini? So hao viongozi wenye wako na tabia ya kutusi, akina Oscar Sudi, akina Kimani Ichung'wah, akina Farah Maalim, heshimu hawa watu, ndio walitupatia kazi. Sisi tutaendelea kusimama na wewe. Tunajua wanakuita mkabila. Sababu ya kuita mkabila kwa sababu wanaangalia ile barabara wanaenda. Wakati tulikuwa tunatafuta kura, haukuwa mkabila. Wakati tulikuwa tunapiga kura, hatukuwa wakabila. Saa hii wameona uongo zao zimezidi, sasa imekuwa wewe ni mkabila. Lakini mimi ile kitu inanifurahisha, mimi naangalia zile communities, wale watu kutoka nje ya jamii wenye mnashauriana na wao, kiangalia naona mbele iko sawa, mbele iko sawa. Na tukienda na hiyo mwelekeo, hii Nairobi, hii Nairobi, eh? Ile viti tutakuwa nayo hapa, ile viti tutakuwa nayo hapa, hata hii akakuja hatutashangaa, hatutachoka tukitafuta. So wewe endelea kuongea, endelea kuongea na hawa viongozi wengine. Hiyo wakati ikifika, tuko nyuma yako.